Usilazimishe urafiki na watu wasiokutaka. Unapoteza muda. Asiyekupenda hakupendi. Hata ukimwekea mdarasini kwenye maji ya kuoga, usifikiri utabadilisha moyo wake, bado hakupendi. Unapoteza muda. Achana na huyo. Kuna watu wengi wanasubiri huduma yako huko. Kuna watu wanasubiri. Yesu, kama unampenda Yesu sema amina kwa Bwana. Yohana akakataliwa, alipofikiriwa ameachwa mpweke, ndio ukawa muda wa mbingu kumfunika. Natamani kila uliyekanyaga hapa usiondoke peke yako, mbingu zikufunike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uweza wa Bwana uwe juu yako. Ndipo Yesu, sikiliza kibibilia, Yohana anaandika kile ambacho Yesu alifunua. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia, Yohana alinukuu kile ambacho Yesu alikuwa anakifunua kibibilia. Ufunuo huu sio wa Yohana, ni ufunuo wa Yesu. Yohana alikuwa anaandika kile ambacho Yesu anakifunua, manake anajieleza mwenyewe. Anasema Yohana, andika hivi, ninakuja na mawingu na kila jicho litaniona, na nitakapokuwa naonekana na watu wote walionichoma nao wataniona, na kabila zote wataomboleza kwa ajili yangu. Naam, amina. Naomba utulie unisikilize sasa. Tulia unisikilize. Tulia unisikilize. Yesu atakuja, na anayesema atakuja hajawahi kusema akabadilisha kauli. Wanadamu wanabadilika. Anaweza kukuambia asubuhi nitakupa mtaji, baadaye akageuka. Biblia inasema kwake hata kivuli tu cha kugeuka geuka hakipo. Maanake kile anachosema ndicho kinachotokea. Ni suala la muda. Mtumishi wa Bwana, haleluya. Anasema atakuja. Na mimi leo kwa dakika hizi zichache nataka niseme na wewe, niandae moyo wako na akili zako kwa habari ya tukio kuu litakalotokea duniani, tukio ambalo sio la kawaida, tukio ambalo halitaripotiwa na vyombo vya habari, kwa sababu hata wale wanaoshughulika na vyombo vya habari watakuwa kwenye heka heka. Hakuna mtu atashughulika kuripoti tukio lile, hakuna mtu atakayekuwa na wakati huo. Moyo wangu umebeba jambo zito, natamani ulipokee mtu wa Mungu likusaidie, ifungue akili zako uweze kuona hatua. Kama unampenda Yesu, jipigie kelele kwake. Yesu yuko tayari kukusaidia. Biblia inasema tazama, yuaja, tazama yuaja. Wengine wanakuja na magari, wengine wanakuja na ndege, yeye anakuja na mawingu, yeye anakuja na mawingu, yeye anakuja na mawingu. Atakuja kivingine, atakuja kitofauti, atakuja kama wanadamu. Biblia inasema tazama, yuko anayekuja, atakuja. Unajua haitakuwa siku ya kawaida. Watu wataenda shambani kama siku zingine, watu wataenda sokoni kama siku zingine, wengine wataenda kwa michepuko kama siku zingine, wataenda baa kama siku zingine. Hawatajua siku ya kujiliwa kwao. Biblia ndivyo inavyosema. Laiti wangejua majira na nyakati, wangesema nguo zao ili wawe na amri ya kuingia mjini kwa milango yake. Lakini bahati mbaya yamefika machoni pa wengi, wengi hawajui kwamba Yesu atakuja. Biblia inasema Yesu atakuja, atakuja kwa usafiri wa mawingu. Unajua parapanda ya Bwana itapigwa. Unajua parapanda, wachungaji, Yesu anakuja. Anisaidia Yesu niseme kilichojaza moyo wangu. Kuja itakuwa ghafla mno, itakuwa ghafla mno. Parapanda ya Bwana itapigwa. Ikipigwa parapanda, anga litafunguka.
Anga litafunguka, anga litatoboa njia, atashuka mwanaume. Wachache wanajua. Parapanda itakapopigwa, parapanda itakapopigwa, Biblia inasema atatokea akiwa na jeshi la malaika mbinguni na watakatifu wataongozana naye kwa usafiri wa mawingu. Atakuja. Biblia inaniambia ikipigwa parapanda, wakati Yesu anatoboa anga, wakati Yesu anashuka namna hii, walio chini watasikia kinachoendelea, watasikia. Hata viziwi watasikia. Haitakuwa parapanda ya kawaida. Waliolala makaburini imebaki mifupa, watasikia. Kama saa hiyo unatembea unakanyaga mahali ambapo alizikwa mtu bila wewe kujua, atasikia aliyeko kaburini pale, atakusukuma, maana ni saa ya kutoka. Naomba unisikilize mtu wangu, hautakuwa wakati wa kawaida. Parapanda ya Bwana ikipigwa, wakati Yesu anatokea, wakati Yesu anakuja, tulioko chini, tulio hai tutasikia, waliokufa zamani watasikia. Parapanda hiyo itakuwa na mambo mawili, sio tu kutuambia kuna kitu kinatokea. Hakuna mtu atakayemwambia mwenzake angalia kile, atawaka kama jua linavyowaka. Parapanda itakapopigwa, waliokufa miaka mingi wakanyanyuka, wakorofi na wajeuri watanyanyuka. Hapo tutanyanyuka sote. Makahaba, wajeuri, wasiopenda Yesu nao watanyanyuka. Hawatanyanyuka watakatifu peke yao. Tunawaambia Yesu anaokoa, wanabeza nao watasikia. Biblia inaambia makaburi yatawaachia wafu watoke. Tutaungana nao tulio hai wakati huo. Ikiwa nao watakuwa hai, tuungana na waliokufa zamani. Tutaliona tukio kubwa juu. Kila mtu ataona kinachojiri pale juu. Hakuna atakayemwambia mwenzake angalia kituko. Kila mtu ataona kwa macho yake, hata vipofu wataona kwa macho yao. Dunia itakabiliwa na mtikisiko, dunia itakabiliwa na wakati mgumu. Hautakuwa wakati wa kawaida, hautakuwa wakati wa starehe tena. Sijajua wakati huo, sijajua tukio hilo likitokea litakukuta wapi, sijajua utakuwa unafanya nini wakati huo. Bahati mbaya, kama likikukuta uko kanisani, utatoka na vielelezo vya kanisa. Likikukuta uko kwenye baa, utatoka na vielelezo vya baa. Utajaribu kujikung'uta, vitakung'ang'ania. Kama saa hiyo parapanda inapigwa imekukuta kwa mchepuko, vielelezo vya kwa mchepuko vinakuhusu. Watu wataaibika siku hiyo, haitakuwa siku ya kawaida. Wakati leo kuna watu tunawaheshimu wengine mpaka makanisani. Siku hiyo hakuna upendeleo, hakuna upendeleo. Kila mtu tutajua mbivu na mbichi, nyeupe na nyeusi zitajulikana. Wahubiri feki watajulikana, wahubiri wa kweli wataonekana, waimbaji wa uongo watajulikana, wanaofanya kweli watajulikana. Na kuombea ukawe mwenye heri mbele za Bwana. Siku hiyo haitakuwa ya kawaida. Kama unanielewa sema amina. Yesu asikie. Kwa Yesu atarudi, hapatakuwa upendeleo mahali hapo. Sijajua itakukuta wakati gani na utakuwa unafanya kitu gani, mtu wa Mungu. Utakuwa wakati wa machozi mno, wengi watakuwa takataka jehanamu, waliofikiri wanaelewa. Yesu akija hatakuja kama Mwokozi tena, atakuja amevaa vazi la uhakimu, atakuja na sura ya ujaji, na atakaposhuka hatakanyaga chini ardhini, ataweka Kitua angani hapo, waliokoka walioko duniani, tulio na Roho Mtakatifu aliyetoka kwake, tutapewa nguvu ya kunyanyuka, tutavutwa na nguvu iliyoko juu. Wenye dhambi watatuona tukipepea kwenda kwa Baba yetu, wasiompenda watamuona tukienda mbinguni kwa Bwana. Mna heri wachungaji mtakaonyanyuka, mna heri wenye mtakaonyanyuka. Itakuwa kilio kwa wasiompenda Yesu, maana wakati wa kutubu hautakuweko tena, utakuwa wakati wa aibu, utakuwa wakati wa fedheha. Nikuulize mpendwa, atakukuta wapi Yesu? Utakuwa unafanya nini mpendwa? Wengi watatamani kuokoka, ile nafasi itakuwa imeisha. Watatafuta wachungaji waliowadanganya, watawakuta na wao wana haki vyao, watayaangusha majengo walimokuwa wanashinda, hawaambiwi kuokoka, majengo yatawanunia. Wengine watamwaga pesa barabarani zilizowachelewesha kuokoka, pesa hazitawasaidia. Sikiliza mtu wa Mungu, tengeneza na Yesu leo. Yesu anakuja, Yesu anakuja, akukute kwa Bwana. Kama unampenda Yesu sema amen. Muda wangu umeisha, naomba usimame.